Karibu tena mpenzi msikilizaji kwenye Tunu za Kiswahili, mahali ambapo hadithi za mafunzo na burudani hukutana. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha maoni yako ili tufurahie pamoja safari hii ya hadithi. Baada ya michezo na mizunguko mingi ya ujanja, sasa sungura aliona huu ndio wakati wa kumaliza hadithi ya fisi. Siku moja akiwa kando ya kijito, sungura aliona kivuli cha fisi kutoka mbali. Alijua fika kuwa adui yake huyu hangeacha tamaa na hila zake kirahisi. Sungura akaamua kupanga mtego wa mwisho, mtego ambao ungetegemea tamaa na kiburi cha fisi mwenyewe. Alitengeneza chungu kidogo cha asali safi, akakiweka katikati ya uwanda wa wazi, na kando yake akaacha alama za miguu zinazoelekea porini. Akajificha juu ya mti mkubwa karibu pale, macho yake yakimetameta kwa msisimko. Fisi akivutwa na harufu tamu ya asali, alikimbia moja kwa moja hadi pale chungu kilipokuwa. Hakujali hata kuangalia alama za miguu. Alipofika, alianza kuinyonya asali kwa pupa, akijisemea mwenyewe kwamba hatimaye leo ndiye atakayekuwa mshindi. Lakini kumbe, kwenye nyasi zilizo kando ya chungu, sungura alikuwa ameweka ukanda maalum wa mizizi minene ya miiba. Fisi alipoketi vizuri kula, miiba ikaanza kumdunga miguu na sehemu zake za chini. Akapiga ukulele wa maumivu akijaribu kuruka, lakini kila alipojaribu kujitoa, mizizi ile ilizidi kumshika. Sungura akashuka kutoka kwenye mti, akamwangalia fisi huku akitabasamu kwa utulivu. Fisi akalia kwa aibu na uchungu, akijua kuwa mara hii ameangukia mtego wa akili, si nguvu. Sungura akamwambia kwa sauti ya utulivu lakini yenye msisitizo kuwa maisha si mashindano ya hila na tamaa, bali ya busara, heshima na mshikamano. Baada ya kumfungua fisi, sungura akaondoka bila kugeuka nyuma. Fisi, akiwa na aibu, alitembea taratibu akijua huu ndio ulikuwa mwisho wa njama zake. Hivyo ndivyo hadithi ya sungura na fisi ilivyofikia kikomo chake, ikitufundisha kuwa tamaa na hila haziwezi kushinda busara na moyo safi. Mpenzi msikilizaji, tukutane tena kwenye hadithi nyingine ya kusisimua hapa hapa Tunu za Kiswahili. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha maoni yako, kwa sababu hadithi njema huishi mioyoni mwa wasikilizaji wake.